Karibu msikilizaji katika sehemu ya 31 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0687504697, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano ninayepatikana kwa nambari za simu za 0757567253. Watembelee pia watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wa simulizi hizi. Katika mitandao yao ya kijamii wanatumia jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza pia kuwasiliana nao kwa kuwapigia simu nambari 0743217523. Na sasa tusonge mbele tuzidi kufahamu kisa hiki ambacho kinaelekea ukingoni kabisa, Binti Rahma akiwa anaendelea kutusimulia mkasa huu. Tulitembea kila mahala tukiwa tunaita majina yao, kwa maana Raisa alitueleza walikuwa wanawake wanne tu, yaani Sunita ambaye huyu walimtoa India, Mary ambaye walimtoa Ufaransa, Zine ambaye walimtoa nchini Venezuela, na wa mwisho aliitwa Heremese, huyu walimtoa Uturuki ya sasa. Alichukuliwa katika familia ya mwanamke masikini sana na kisha kusomeshwa na mtakatifu aliyedhaniwa ni wa dini ya Kikristo aliyewahi kutokea enzi hizo. Hata yeye Raisa alisimuliwa tu na hakumjua jina lake huyo mtakatifu aliyejitolea kumsomesha msichana Heremese. Heremese aliipata elimu ya kulitumikia kanisa, lakini wakati wanahama wakiwa na mtakatifu, ghafla walivamiwa njiani, sababu enzi hizo kulikuwa na vuguvugu kubwa la watu wenye imani kuuliwa na wafalme. Bahati nasibu, wakati wanavamiwa lilikuwa likipita kundi la tembo likifanya hali iwe ya sintofahamu, kila mmoja akatokomea kuyasalimisha maisha yake. Yaani wale watekaji walipoliona kundi la tembo linaharakisha kuwafuata ili liweze kuwadhuru, wakajikuta wanawaachia mateka wao mtakatifu pamoja na binti yake wa kujitakia Heremese. Kwa hiyo hata pale walipoachiwa walichanganyikiwa. Mtakatifu akashika njia yake akakimbia, naye msichana Heremese alishika njia yake, wakawa wamepotezana. Ndipo katika siku zake za matembezi mule msituni akajikuta anakutana na mfalme wa tempo yetu, ambaye naye pindi alipomuona tu alivutiwa sana, akatamani kumhifadhi ndani awe mke mwema, yani awe malaika. Wakambeba na kurudi naye katika bara la Afrika nchini Nigeria, mahali ilipo tempo yetu. Mfalme alipanga siku ya kutangaza ndoa, lakini cha ajabu yule msichana akawa ni mwenye kushinda ndani ya tempo akiwa anasali tu. Hapo ndipo mfalme akatengua wazo lake la kumwoa na kumfanya msichana Heremese kuwa mtumishi wa kulihutubia tempo kulingana na imani aliyoikuta pale. Mfalme alizidi kupendezwa mno, ndipo akawa mwenye kufunga safari nchi mbalimbali akiwa anatafuta wasichana watakatifu watakaoweza kulitumikia tepo lake. Hapo ndipo akatokea kuwapata wale wengine, kwa pamoja wakaungana kulitumikia hekalu la Mungu wa mfalme. Tuliendelea kutembea mule ndani, tunafungua milango kwa milango na kote hakukuwa na watu. Hatimaye sasa tulichoka, hata alama tu ya kutujuza labda wamekufa haikuwepo. Tulikaa hata majira yalipoanza kutoweka, ndipo tukasikia kitu kikijivuta kwa kasi mno kikiwa kinaingia ndani. Wote tukatahamaki, tulijibanza ukutani kutazama ni nini kile kinachoingia. Alionekana nyoka mkubwa sana aliyekuwa na miili minne lakini kichwa kimoja. Tuliendelea kukaa kimya, na ukimya huo ulifanya yule nyoka asing'amue mapema ya kuwa kuna watu wameingia ndani ya makazi yake. Yule nyoka aling'ata mlango akaufungua. Mlango ule ulipofunguka akaingia na hatimaye aliurudisha tena ukawa umejifunga. Nilipigwa bumbuazi tukawa tumeganda. Hata Princess Raisa alionekana kushangazwa. Basi tulishauriana tuondoke kimya kimya, na kweli tulifanikisha kutoka mpaka nje na tukaurudishia mfuniko kwa umakini ili tusimshitue yule nyoka aliyekuwa na viwiliwili vinne. Wakati tunaondoka kuelekea hekaluni, nilimuuliza Raisa kile ni nini. Alidai hafahamu. Kwenye fikra zangu nilihisi yule nyoka ni wale wasimamizi waliosadikika ya kuwa wanaishi ndani ya lile handaki. Lilikuwa fumbo kubwa kwetu. Tulipanga kumweleza mkuu wetu yale tuliyoyaona. Tulipowasili tempo, tuliingia ofisini tukamkuta amekaa anachezea kompyuta. Alishangazwa na ujio wetu bila kutoa taarifa. Baada ya kutukaribisha viti, tukamweleza taarifa tuliyotoka nayo matembezini. Alionekana kuwaza jambo, hatimaye katueleza ni saa ngapi yule nyoka aliingia ndani ya lile handaki. Tukamwambia muda. Alitupatia ruksa tuondoke na yeye atalifanyia kazi hilo jukumu. Alitupatia ruksa tuondoke na yeye atalifanyia kazi. Mida ya usiku tulipokuwa tunafunzwa, Princess akanichukua akiwa anadai ana maongezi na mimi, lakini kumbe alitaka twende turudi kupeleleza kule kwenye handaki tuone nini wanachofanya mida ya usiku. Kwa kuwa Raisa alikuwa mkubwa wangu, tukatoka naye hadi kulifikia eneo la bwawa. Cha ajabu, palikuwa na mwanga wa kibatari unaoonekana kuwaka. Tulichutama chini, macho tukiwa tumeyaelekeza kwenye kibatari, tukiwa tunatazama nani aliyeweka pale kibatari. Hazikukatika dakika nyingi, mara lilionekana lile joka kubwa likiwa linajivuta kutoka kwenye handaki na kujongea nje. Lilipotoka kabisa likatulia kwa muda, likaonekana kutazama nyoka angani. Likaonekana kutazama nyota angani. Nilihisi limetuona tu kwa ajili ya kujiburudisha na kipupwe cha mbali kilichokuwa kikipuliza ule muda wa usiku. Wakati bado tumejificha, tuliweza kushuhudia yule nyoka anajitupia ndani ya bwawa na humo alioga kwa muda mrefu. Hatimaye akatoka na kuingia tena ndani ya handaki. Yalikuwa maajabu makubwa kwa upande wetu. Aliweza kufungua mfuniko kwa maajabu kwa kutumia meno yake. Hapo tukawa tumesharidhika na upelelezi wetu. Hata wakati tunaporudi tulifahamu wale wasimamizi wa kale kwenye lile tempo ndio waliobadilika kuwa majoka makubwa. Waliwezaje sasa kuwa katika umbile la nyoka? Wakati nawaza, nilipata hisia tu huenda siku linapotokea tukio la maangamizi, wale walezi wa ile tempo walikuwa wamekaa ndani ya hiyo nyumba yao iliyojengwa ndani ya handaki. Wakiwa mule, wavamizi waliweza kuingia na kuwateka. Walitaka kuwaua, lakini kutokana na ule utakatifu wao wakawapa adhabu ya kuwabadilisha. Lakini hata hivyo, mbona ni siku nyingi sana? Ina maana wao hawafi? Niliwaza mno pasi kupata majibu sahihi. Tukaingia chumbani mwetu, Jestina na Samoda walikuwa wapo mafunzoni, tukalala. Ilipotimia mida ya asubuhi, wasichana wakiwa wanaendelea na kazi zao mbalimbali. Mida hiyo ilionyesha ni saa 4, ndipo mkuu wetu akatuita tukiwa wanne, Jestina, Samoda, Princess Raisa pamoja na mimi. Tulipoingia ofisini kwake, alitutaka tuketi atueleze kipi kilichomsibu hadi kutuita. Alidai ya kuwa inafaa tuondoke kuelekea sehemu ya bwawa tulipoliona handaki lenye joka. Mkononi mwake aliongea akiwa ameshika kichupa kidogo cha dawa na kutupa matumaini ya kuwa amesoma ndani ya kitabu cha watabiriwa kinaonesha kuna wanawake wanne watakatifu wa zamani waliachwa ili wawe enzi na enzi. Hata pale miili yao itakapokoma kufanya kazi vizuri, wanaweza kuomba wakafa. Mkuu wetu akadai tunakwenda kuwarudisha wawe katika umbile la kawaida. Saa 5 kamili tulivaa mavazi ya kazi ambayo yalikuwa ya rangi nyekundu yote, tukatoka hadi kuifuata njia iliyotupeleka kwenye handaki. Tulisimama kwa muda mpaka pale ambapo hapakuonekana kuwa na dalili yoyote inayoonyesha kuna viumbe wanaishi. Ni maajabu mno yale. Hatimaye tuliingia ndani, napo vyumba vyote vilikuwa vitupu. Tulikaa kusubiri muda na urudi yule joka mwenye viwiliwili vinne. Akishafika tungeweza kummwagia dawa yote iliyo ndani ya kile kichupa. Wakati ulizidi kwenda na hatimaye tuliisikia kishindo cha kitu kikitua mule ndani ya handaki na kisha kikafata sauti ya mburuzo ulionifanya ning'amue joka anarejea katika matembezi yake. Joka aliwasili sehemu ya chumba ambacho huwa anaingia. Alikuwa anajisemea maneno mengi. Tulikuwa tumejificha na mkuu wetu anatueleza ya kuwa zile sauti za matamshi yake zinamaanisha majigambo, yaani wanajisifu ya kuwa hakuna kiumbe ndani ya lile eneo aliyebakia salama kama wao, na wao ndio wamependelewa kuishi miaka mingi bila kufa. Hakika ilisisimua mno na kutia hamasa kufahamu kwa undani iweje wajisifu ikiwa hata walivyo ni mtihani kwa maisha ya kawaida.
Hatimaye joka lilifungua mlango wa chumba na kujikokota, mkia tu ndio uliokuwa umebakia kuonekana. Hapo tayari haikukawia sana, likawa limeshauvutia mkia wake ndani, likawa limeuvuta mkia wake ndani. Siku hiyo lilichoka sana, mlango halijaufunga, likapanda kitandani, yaani eneo la kichwa likawa limelala kitandani, na wakati kiwiliwili kikiwa kimegusa chini. Alitueleza mkuu wetu tukae pale pale hadi atakapohitimisha zoezi la kwanza ndipo angetuita. Na kila mmoja alikuwa na kiwembe kikali sana, inamaanisha yule nyoka tulidhamiria kumkata mapande sehemu ambazo mkuu angelionesha. Alitembea kwa kunyata, hatimaye akaingia chumbani, aliifungua chupa akamwagia joka dawa. Lilikurupuka likiwa linataka kuinuka, akawa ameshaliwahi na kisha alilikalia kwa juu, likawa linajitahidi kugeuza kichwa chake limtazame, na hapo alipiga ukelele akiwa anatutaka tuwahi kuingia ili tumsaidie. Baada ya kufika, kila mmoja alipewa kazi ya kulichana lile joka. Tulilichana kwa nyembe bila huruma, likawa linalia. Damu nyingi zilitoka, ndipo likazimia. Mkuu wetu alitoa dawa ya unga kwenye nguo, kisha akatuambia tuanze kumpaka kila eneo alilochanjwa. Tukafanya vile kwa umakini hata tukamaliza. Tukalibeba kuliweka kwenye korido. Mkuu wetu alisema tummwagie maji nyoka kisha tumfunike kwa shuka jeusi na tukae hadi mida ya saa 4 za usiku bila kutoka ndani ya handaki tuliloingia. Akiamini saa 4 za usiku joka litakuwa limeshatoweka na kisha miili ya wale walezi ingeonekana kulala imeshapoteza fahamu, na hapo ingetakiwa tuwanyweshe dawa. Ilihitajika kuwarejesha kwenye hali ya kawaida. Uchawi una mambo mengi sana jamani. Tulikaa kusubiri ifike saa 4 baada ya kufanya kila tuliloelekezwa. Hatukuwa na kazi ambayo ingetufanya tuiwekee umakini mkubwa muda ule, ili muda uwe unatoweka bila kutambua. Kitendo hicho kikasaidia tugawane vyumba, kila mmoja akaenda kulala. Nikiwa nimelala, mara ndoto ya ajabu ilinishika. Nilimuona dada yangu anakimbizwa na watu wenye masikio marefu sana na pia wana vifua vina matiti yanayogusa mpaka chini. Katika ukimbiaji wao, kilichowazuia wasiweze kumkamata ni yale matiti yaliyokuwa yanagusa chini, na wakati fulani kuwafanya wasimame ili kuyatengeneza. Yaani wanayashika kuyabana mikononi mwao ili wapate kukimbia kwa uhuru. Na kila walipofanya vile, dada ilikuwa ndiyo nafasi ya kuzidi kuwatokomea. Alikimbia akiwa analia kwa sauti ya kuomba msaada. Jamani, nisaidieni, nisaidieni, mdogo wangu Rahma ananiua mimi, nisaidieni jamani. Leo Rahma kanigeuka mimi dada yake. Wakati nikiwa na staajabu ndotoni, kwa nini dada anakimbizwa na viumbe tofauti halafu anasema eti mimi ndiye ninayetaka kumuua? Basi nilijikuta nashtuka baada ya kumwona ameanguka chini na anaanza kukatwa kiungo kimoja baada ya kingine, na aliyekuwa anamkata hakuweza kuonekana. Zaidi aliendelea kupiga ukelele akiwa anadai nisimkate, anaumia sana. Nijaribu kukumbuka mema mangapi aliyonifanyia. Rahma mdogo wangu, ni kweli unaniua kwa mateso yote haya? Naumia dada yako, kumbuka basi wema niliyokufanyia mdogo wangu. Ulikuwa bado mdogo, kila siku nilikuwa nakubeba. Leo unaniua kwa mateso yote haya mdogo wangu. Niliposhituka na kufumbua macho, nilihisi mwili wote umechoka sana, kama nimetoka kwenye kazi ya kulima. Kabla sijaiwazia ile ndoto, nikainuka kutazama wenzangu walikuwa wameshaondoka ama bado wapo. Muda niliotumia kulala hadi nafikia kuota ndoto ile ya kutisha, kumbe ilikuwa ni lisali moja tu na madakika 20. Kwa hiyo wenzangu walionekana bado wamelala kwenye vyumba vyao. Nikapata ahueni moyoni, maana nilidhani wameshaniacha. Nilipokaa kitandani nikashangaa kuona kuna matone ya damu. Haya matone ya damu yametoka wapi? Nilijiuliza, lakini nahisi labda huenda nimejikata sehemu ya mwili wangu katika zile purukushani za kumkata yule joka. Nilipojitazama mwilini hapakuwa na jeraha lolote. Nilikaa na sasa nikiwa nahisi kichwa kinaniwasha kwa kuchanganyikiwa kutokana na ndoto niliyoiota pale na yale matone ya damu niliyoyaona. Wakati nimetulia pale kitandani, alitokea kiumbe mweupe sana na pia anayeng'aa mfano wa nuru.
Nikasimama nikiwa natafuta nafasi nikimbie. Kabla sijafanya vile, akawa ameniwahi kwa maneno yaliyotoka kinywani mwake bila kufungua mdomo wake. Na maanisha aliongea, lakini mdomo akiwa ameubana, yuko akiwa ananitazama tu. Rahma, Rahma, umeingia kwenye uchawi, umewasaidia vingi mpaka sasa, lakini utakapoendelea nao watakupa masharti mengine ya kuua ndugu zako ili wakuache huru. Fikiria sana kabla malkia hajapata madaraka ya kumiliki sehemu zote walizokalia baba zake. Inakubidi uwe umeshafanya mpango wa kuondoka. Sisi ndio tuliowaua wazazi wako kwa dhumuni uyapitie maisha uliyopitia. Lengo letu ukose msimamizi, na kweli ulikosa msimamizi. Maana shangazi yako alipanga kuue ili abaki dada yako tu, naye angeuliwa kisha mali zote zingemilikiwa na shangazi yako. Tukaamua tuanze kazi yetu iliyotufanya tuyaingilie maisha yako. Ndipo tukamwambia Mama Fatuma akuchangamkie sana, na kila kilichotendeka Mama Fatuma anakijua. Hakukuweka kwake kwa sababu ya kukupenda, lakini sisi tulimwamuru kwa sababu mali alizonazo zimetoka kwetu na mwanaume aliye naye ni mali yetu. Yule sio mwanaume wa kibinadamu, ni mzimu unaoishi huku kwetu. Tulifanya vile kiwe kiini macho kwa wanadamu wasimtambue Mama Fatuma ni nani. Kwa uhalisia Mama Fatuma ni zao letu. Tulimchukua tangu akiwa mdogo, tukamwahidi kumpa utajiri ili siku moja wewe akupokee uishi naye. Tulikuandalia maisha ya kupita hata kabla hujazaliwa. Nyota yetu ilionyesha wewe ndiye mtabiriwa, lakini ukazaliwa nchi ya mbali. Awali tulitumia wasichana wetu wakakushawishi, lakini tukaona tutapoteza muda kwa sababu haukuwa mwelewa. Tukafanya mipango ikapelekea hadi sasa wewe uko hapa. Ninachokiona baina yenu ninyi wawili, uchawi sio chimbuko lenu kabisa. Mnavyopenda kuwa hapa ni kujilazimisha tu, lakini dhumuni letu sisi limeshakwisha, kwa sababu tulitaka malkia wa kulitawala eneo hilo afufuliwe tu basi. Na kujulisha kwa kuwa sisi ndio tuliyekuleta hapa kwa njia za maajabu. Baada ya wasichana wetu kutueleza wanakuona ni mgumu sana, fanya uwezavyo ili ukaanze maisha yako ya uhuru. Shangazi yako hakikisha unamuua. Usipofanya hivyo, ili hali sasa anafurahi kusikia umeshapotea, halafu akuone, atawahi kukuua. Kwanza nilihisi akili zimenitoka, nikashindwa hata nitamke lipi. Kumbe maisha yangu yote hadi napita kwenye mateso ya kuingia sehemu zisizojulikana, ina maana yalipangwa. Yanapowazika yale mawazo akilini mwangu, yule kiumbe mwenye muonekano wa binadamu na jinsia ya kike alitambua mawazo yangu, kisha akasema, usiwaze sana kuhusu masumbuko uliyoyapitia. Tumekupitisha katika sehemu nyingi ili ujifunze usiyoyajua, na wala usihamaki kuwa tumekupotezea muda. Tutakupa utajiri kutoka kwetu ukaishi maisha ya raha. Umetusaidia vya kutosha. Maajabu uliyoyaona huku kayafanyie kazi ufikapo duniani kwenu, labda atakusaidia kukuingizia pesa za matumizi madogo madogo. Tumekuruhusu ukatangaze maisha yote uliyoyaona, ila utakapoondoka hapa hutaweza kurudi tena na wala hutaiona sehemu kama hii maisha yako yote. Utawasimulia watu kwa njia ya kitabu, kitafanya wayajue wasiokuwa wanajua. Dunia ina ulimwengu wa kila aina, na kwenye kila ulimwengu kuna viumbe wa kila aina. Wasichana unaowaona huku wote wametabiriwa baada ya kuimarika utawala wa Princess Raisa watapotea duniani. Wataanzisha ulimwengu wao wakiwa huku huku. Wazazi wao tumewapa utajiri wa kufikia. Hata mliokwenda kuwatesa nao tuliwafuata wazazi wao wa kike, tukaongea nao kupitia njozi, wakakubali na sasa wanafurahia pesa. Yote haya tunayafanya kwa kuandaa kizazi kipya cha kwetu, maana kizazi kilichopita tulikiangamiza kwa kushindwa kufuata masharti. Sisi ni miungu na sisi tuna nguvu yetu, na ndio maana tunaanzisha upya ulimwengu wetu ulioharibika zamani. Na kama una la kusema basi na kuruhusu, uliza tu Rahma. Nikiwa na hofu nilijikuta natamka bila kujua nitawezaje kuondoka hapa. Baada ya kusikia sauti yangu iliyotawaliwa na migubiko ya hofu, yule kiumbe akanieleza, kuondoka kwenye hii tempo ni muda wowote watakapoamka walezi ambao wamekuwa nyoka kwa muda mrefu. Hapo unaweza kufanya mpango ukawahi kuondoka kabla hawajaanza mpango wa kuitawala tempo ya wasichana.
Pamoja na ngome mliokwenda kuchukua fuvu la Malkia Raisa. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 31 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 32 ili tujue nini hatima ya binti Rahma.